Miaka yote bana, mimi maneno yangu ya kijingajinga siwezi kuyaacha. Sawa bwana. Juma, tulikuwa tunabishana. Kipa akiwa ana dive sana ni nini? Yani kipa kudive, yani ninavyojua mimi teknolojia ya football sijui imebadilika. Siku hizi hata striker Tanzania peke yake ndio teknolojia bado imebaki ya zamani.
Lazima afunge.
Tanzania sisi tunaishi teknolojia ya zamani ya football ya.
Lazima afunge. Akiassist hatutaki.
Ah, hatutaki.
Lazima afunge.
Yani striker lazima afunge. Yani striker asipofunga wakati Giroud, yule Giroud wa Ufaransa, shot on target aliipata moja kwenye World Cup na mechi zote ameanza. Na yeye ndo namba 9. Sio kufunga, shot on target aliipata moja mechi 6. Na kila mechi yeye ndo anaanza. Lakini Tanzania sisi tunataka striker afanye nini?
Afunge.
Mpaka leo. Maana sisi bado tuna teknolojia ya zamani. Na kipa kudive ni nini? Yani kipa kudive ni anajua sana kudaka au kuna kitu kimetokea ndio maana anadive sana.
Mi mwenyewe mwanzo nilikuwa naamini yani ili usifiwe kudaka lazima uwe na dive sana.
Na ndio maana ulikuwa kama jani zamani eh.
Yeah, nilikuwa naamini hivyo.
Ndio.
Lakini baada ya kwenda shule na kusoma na kukutana na watu ambao wamesoma, wanakuja wanatufundisha sisi, wanakwambia unapomwona golikipa amedive ni option B.
Option A kafeli.
Kaisha feli option A, hiyo imekuwa B ya kusave ile tukio. Kwa hiyo ina maana ungekuwa katika position sahihi usingedive.
Usinge dive. Maana ungeuokota.
Ungeuchukua.
Kama Nui anavyofanya.
Kwa hiyo kwanza position sahihi ukuwepo. Kwa hiyo option ambayo imebaki kwako kuuzuia mpira usizae goli, lazima udive.
Kwa hiyo kipa jambo la kwanza ni kujiposition ili mpira uchukue.
Ya position. Position. Na naweza ngana kupeleka mbali sana ukiangalia coaching point kwenye training, ukianza kuelekea kwenye technique na tactics. Coaching point ya kwanza kabisa standing position. Yaani vitu muhimu vya kuangalia wakati unafundisha technique na tactics ni position.
Ndio maana makipa wa siku hizi huku hawavai ile miguu ya misponchi humu.
Sasa zamani silikuwa lazima udive sana, ndio maana
Wewe si unaambia ulikuwa unakata magodoro.
Nimekata magodoro mengi sana ya Makongo.
Unayashonea
Nashonea kwenye matraki mwili nisiumie, kwa sababu kulikuwa hakuna mazoezi mengine zaidi ya kudive.
kwa sababu ya kudive.
Na nimekuja kugundua yani diving ni topic.
Diving topic.
Kama vile unavyoona topic ya kwenye training, shooting, crossing, hizo ni topic ya. Kwa hiyo hata diving ni topic, sio mazoezi.
Kabisa.
Lakini zamani ilikuwa ni mazoezi. Yaani ukienda mazoezini kabla kama hujaanguka, yani siku hiyo mwalimu anaona hawa washikaji leo hawa mbona wamekula shishi.
Bana we. Mashilingi humu. Juma, sasa hivi mazoezi yenu mnafundisha hawa vijana kwamba ama hawadaive hivyo?
Kudive kumo. Yaani sio maana nimekwambia kuna topic, kuna siku yani topic ni diving.
Ni diving tu. Lakini kuna siku anaweza karudi msafi.
Anaweza akafanya mazoezi bila kuanguka.
Siku hizi hata jezi zao umeona wanavaa goalkeeper.
Wanavaa bukta tu. Na una mfano unaweza ukapanga leo tunafanya crossing, high crossing. Diving za nini sasa? Siku hiyo ni high crossing. Hata umapu yake utaiona iko tofauti. Kwa hiyo mpira umevunjwa vunjwa.
Mimi bana Juma.
Kwa hiyo hao wanaobisha hao, wanaobisha. Wenyewe waendelee kubisha kwa sababu hawajui.